Kwenye kikosi cha Azam, ligi ikiwa tayari imekwisha malizika, yapo kwenye stage gani mpaka hivi sasa labda?
Wachezaji wetu wako mapumziko sasa hivi baada ya ligi kukamilika. Tumecheza fainali ya kombe la shirikisho pia. Wengine ni hao unaona wako timu Kiba tuko nao hapa, kina Yaya Zaid, kina Yublianga, na wamekuwa kwenye shape nzuri.
Yes.
Unfortunately tunamshukuru Mungu pia tulimaliza ligi tukamaliza ASFC bila mtu yoyote kuumia, hakukuwa na tatizo lolote. Kwa hiyo kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu na we hope kwamba mpaka tutakapoingia kambini kwa ajili ya msimu ujao mapema mwezi ujao, kuanzia tarehe 3 huko tutakuwa kwenye wakati mzuri zaidi. Lakini kwa sasa wachezaji wetu wako mapumzikoni, wa nje wameenda nyumbani kwao kusalimia, baada ya hapo watarejea, tutaendelea na ratiba zetu za kawaida.
Okay. Thank you zimekuwa nyingi sana kwa wiki hii, pengine inaonyesha dalili gani kuelekea mwanzo wa msimu ambao pengine mnaonekana kuwa na target kubwa zaidi kama timu?
Wakati mwingine inabidi ufanye maamuzi magumu ili upate ahueni. Wanasema dawa haijawahi kuwa pipi, dawa ni chungu always, na dawa chungu ndio ambayo iko effective zaidi. Kwa hiyo kwetu sisi ni tunajisikia vibaya kuachana na wachezaji ambao tumekaa nao kwa muda mrefu na staff wengine, lakini pia inatupa relief kwamba huenda tukafanya replacement ambazo zitawafurahisha mashabiki wetu na Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo sio wakati mzuri kusema kweli kuagana na wachezaji ambao mnawapenda, lakini wakati mwingine inabidi. Yeah.
Inawezekana kuna njia ambayo mmechagua kupita kwenye msimu unaokuja baada ya huu msimu pengine kutokuwa mzuri sana kwa upande wenu.
Tuna imani kwamba tutafanya vizuri kwenye ligi kuu, ikibidi ubingwa msimu ujao. Tuna imani kwamba tutacheza tena fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports next season. Na kama haitoshi, focus yetu kwenye international, tuna imani kwamba kuna namna tunaweza kupambana tukafika sehemu nzuri zaidi. Kwa mfano tumejiwekea standards zetu kwamba tutapambana ili tuhakikishe kwamba tunacheza angalau 16 bora ya CAF Confederation Cup msimu ujao. Kwa nini? Kwa determination tuliokuwa nayo na aina ya wachezaji ambao tayari tunao kwenye kikosi chetu. Achilia mbali hawa watu ambao wamezoea kuwaona, hawa ambao nakwambia mimi kutoka ndani kwamba tayari wameshasajiliwa, tuko nao, ni wachezaji wa profile kubwa, tunajua kwamba wanaweza kutupambania na tukafika sehemu fulani ili kuachieve hiyo ndoto. Kwa hiyo tuna hamu ya kufanya vitu vingi vikubwa, tuna hamu ya kufanya mapambano makubwa na tuna uhakika kwamba yatakuwa ni mafanikio ambayo tunaweza kuyafikia.
Tunaweza kusubiri kwa muda mrefu zaidi baada ya kuona Faisal anasainiwa, baadhi ya wachezaji ambao pengine umewataja kuona wanatambulishwa mmoja baada ya mwingine.
Kwa sababu tutaingia pre-season mapema zaidi mwezi ujao, maana yake mwezi wa 7 sisi tunaingia pre-season. Tunaanzia Chamazi, alafu tarehe 9 Mungu akipenda huko kuendelea tunakwenda kuweka kambi nje ya Tanzania, tutakwenda Tunis, kule Tunisia. Ndiko ambako tunaenda kuweka kambi. Kwa hiyo ili twende hiyo kambi, maana yake ni lazima tutambulishe wachezaji wetu mapema, watu wajue na wajue tunaondoka na wachezaji wa aina gani. Kocha awe na mpango kazi na wachezaji ambao wametambulishwa. Kwa hiyo baada ya hii fagio ambalo limepita la thank you, linakuja sasa pambio la welcome ambalo ni zito zaidi watu kulihimili na uhakika.
Thank you zimeisha?
Thank you zimeisha.
Eh?
Thank you zimeisha.
Eh?
Tunaleta welcome sasa ambazo zenyewe ni nzito kuliko, yani kama ule mkono wa kwaheri ni hatari.
Welcome.
Tajiri alisema hii ya welcome itaua watu kwa raha.
Baada ya kushtuka kwa Faisal, tutarajie pia pengine Watanzania wanakwenda kushtuka kutoka kwa wachezaji ambao wanacheza kwenye vilabu hapa hapa ndani.
Kushtuka watu watashtuka. Mzani wa kwamba watashtuka kwa kipimo gani, nafikiri tusubiri tuone wachezaji wakiwa wanatambulishwa, kwa sababu ilifika hatua tukazungumza kwamba kama inabidi kuingia kwenye klabu yoyote tena Tanzania kumpata mchezaji ambaye tunamtaka kwa ajili ya kutengeneza timu yetu, hatutasita kuingia na tutaingia kwa miguu yote miwili. Kwa hiyo whether ni mchezaji wa kigeni au ni mchezaji mzawa ambaye tunahisi ana quality ya kucheza timu yetu kutoka hapa nyumbani, atacheza. Mchezaji wa nje ambaye tunahisi kwamba huyu anafaa kutu accommodate kwenye kile ambacho tunakiendea, no problem, sisi tutaenda naye.
Okay, mmeachana na nahodha wenu kwa maana fullback wa kushoto Bruce Kangwa, lakini pia hapo hapo mnaonekana kuhusishwa na mlinzi wa kushoto wa Young Africans kwa maana ya Joyce Lomalisa. Kipi kinakujia kichwani kuona timu kama Azam inahusishwa na mlinzi maridadi kama huyu pia baada ya kuachana na mlinzi wenu wa kushoto kwa muda mrefu kabisa?
Mimi natembea na misemo ile ya Waswahili, analoliwaza mjinga mara nyingi ndo linamtokea, na maneno huumba. Sisi tunapenda kuhusishwa kwenye vitu kama hivyo. Yaani sisi ni miongoni mwa timu ambazo zinajivunia ukubwa wake kwa staili kama hiyo, kwa sababu huwezi kuwa timu ya kawaida kawaida tu alafu usiitwe kwenye nyakati kama hizo. Kwa hiyo kama wanatuhusisha naye sisi tunafurahi, lakini usajili wetu wa hilo eneo nafikiri mastriker watamani kukutana naye.
Okay.
Yeah.
Tumalize la mwisho kabisa, unapoona wachezaji wa timu yako kama Sospeter Bajana lakini pia James Akamiko wanahusishwa na hivi vilabu viwili kwa maana vya Simba na Yanga, kuna hofu yoyote ambayo unaipata?
Sipati hofu, sijawahi kuwaza, na kwa sababu management ambayo tuko nayo kwenye timu yetu ilishafungua milango wazi kwa mtu yoyote ambaye anamtaka James Akaminko, mtu anayemtaka Kipre Junior, mtu anayemtaka sijui, yani mchezaji yoyote wa Azam FC. Ukiwa unamtaka karibu on board tuzungumze, inawezekana. Hata ukitaka mimi nije kuwa msemaji wa timu yako, CEO anaruhusu, njoo tuzungumze, ni jambo ambalo linawezekana. Kwa hiyo sisi kwetu milango iko wazi, hatuhofii kwa sababu kabla ya wao walikuwepo wengine na waliwahi kuondoka kaenda hizo timu nyingine, still Azam FC bado iko pale.